Njoo mama. Goti limekusumbua kwa muda gani?
Lina muda kama miaka 3 tangu niliingia haya madhabahu nikaweza kutembea baba vizuri.
Ukaweza kutembea.
Vizuri kabisa.
Sasa hivi unatembea.
Eh.
Na Bwana utunze uzima wako. Jana nilikwambia jana ulikuwa na shida gani?
Ndiyo. Hapo kwenye chembe ya moyo kunauma.
Hebu niambie sasa hivi mambo yakoje?
Yako shwari.
Mambo ni poa.
Eh.
Chembe cha moyo, vidonda vya tumbo, kila kitu, unakula kila kitu.
Hayumi tena. Haviumi. Hayumi. Ndiyo.
Umemumunya chakula leo, hamna shida.
Ndiyo.
Bwana utunze uzima wako. Habari mame? Hebu shika hapa. Nasikia nikuombee ile eneo.
Amina.
Ni kama wakati mwingine unapata maumivu kwenye nyonga.
Ndio.
Unasikia maumivu makali kwenye sehemu ya nyonga.
Makali sana. Ndio.
Yanauma mpaka unahisi kama hiki kizazi kinatoka.
Ni kweli.
Hili tatizo limekusumbua sasa, linakupelekea infection kwenye sehemu za siri.
Ni kweli baba.
Sawa eh?
Ni kweli baba.
Na nimechukua mkono wako nikauweka hapa. Ni sawa?
Ndio baba.
Ndio sehemu sahihi.
Ni kweli.
Kwa nini sijaweka huku? Unakumbuka ni kama miezi 3 ilipita, kuna kama utitiri ulikuwa unakutembelea. Umenielewa eh?
Ni kweli baba.
Unaamini Mungu amekuponya?
Naamini.
Hilo eneo uwezake kuligusa,
Hata kulala upande huu siwezi.
hata kulala upande mmoja inakuwa shida sana, na ni maumivu makali kila siku. Unaweza kuvuta pumzi yangu mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Njoo malizia. Mara ya sita, mara ya saba. Amen. Bonyeza sasa. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi.
Nimepona baba.
Umepona?
Ndio.
Hebu kalale pale, jilaze, jiburute kabisa huko chini vizuri, kutoka hapa uwe mzima kabisa. Kile ulikuwa uwezi, lala hapo hapo tu, hapo hapo tu, hapo hapo ulipo. Lala chini, lala kile ambacho ulikuwa uwezi. Lala. Lala, lala muda kidogo na kujilia. Jilaze alafu jibiringishe kabisa kile ambacho ulikuwa uwezi. Vipi? Ehe. Vipi maumivu?
Sisikii maumivu tena baba.
Hebu bonyeza kwa piga piga, fanya hivi. Hebu mhudumu mmoja aje ambonyeze kila mhudumu. Kimbia. Muonyeshe sasa ni sehemu gani hizo? Zile za wanawake, bonyeza, bonyeza vizuri. Bonyeza kwa nguvu kabisa. Unasikiaje?
Nasikia niko vizuri baba.
Mwanzo alikuwa akikubonyeza hivi au wewe ukibonyeza mwenyewe unasikiaje? Mwanzo ulikuwa unaweza kufanya nini tu? Labda kufanya hivi taratibu.
Yaani nilikuwa hata nilipokuja hapa nilikuwa nina maumivu makali sana.
Ni mimi nahubiri wewe unaumwa.
Ndio.
Sasa hivi tafuta kwa nguvu ili usiende na ugonjwa.
Hapana.
Hakuna kitu.
Hamna.
Imepotea ghafla.
Hamna.
Imepotea ghafla.
Ndio.
Wakati nakuombea hapa ghafla.
Ndio baba.
Unamwamini Yesu Kristo.
Ndio.
Unaweza shuhudia watu kwamba Yesu anaponya.
Ndio baba.
Kama hivyo tu. My God. Bwana utunze uzima wako. Usiumwe tena. Huo ugonjwa usikusubiri wala nje, uende zake huko.
Amina baba.
Ukapotelee kwenye ardhi.